Je, wewe kama mwajiri wa yaya ama mfanyakazi wa nyumbani ni vipi unavyomthamini mfanyakazi wako? Swali hilo. Familia moja katika kijiji cha Shamberere, eneo bunge la Malava, wamebaki vinywa wazi baada ya mwanao kupoteza uwezo wa kuona muda tu alipoingia katika chumba cha kulala cha mwajiri wake na pia kukosa mshahara baada ya kufanya kazi kama yaya kwa kipindi cha miaka miwili. Frank Macharia na habari hiyo ya kusikitisha.
Ni uchungu katika kijiji cha Shamberere, eneo bunge la Malava, nyumbani mwa dadake Josephine Nafula, msichana aliyepoteza uwezo wa kuona baada ya kufanya kazi kama yaya kwa muda wa miaka miwili.
Sasa nikakuja kwa sister yangu, ilikuwa Monday. Sasa wakati ambao tulienda kuchukua vitu huko ilikuwa Monday. Tukakuja hapa hivi hiyo wiki yote tukakaa tu hapo, bado tukawa tunaenda kwa shamba, tuko tu sawa. Ikafika hata sasa nikaenda kutembelea sister wangu mwingine huko, mama mwingine. Alafu wakati nirudi nikarudi Sunday. Sasa kuamka Monday nikajikuta hakuna, sioni. Ndio hapo nikaambia mtoto wa sister yangu, nikamwambia niambie mama ni Jose ako huko hivi lakini siuoni. Ndio mama, ndio sister yangu alikuja kuniona.
Na kinachoghadhabisha zaidi ni kwamba Nafula hajawahi kupokea mshahara wake kwa kipindi chote alichokuwa kazini, huku akidai hatua yake kwenda kudai pesa hizo kulimkasirisha mwajiri wake, na baada ya siku chache akapofuka macho. Haya ni malimwengu kweli.
Tu kama nasikia tu sauti yote, yani aniwachilie tu kwa sababu mimi siko na ubaya wake wote. Na kama nilikuwa na shida na yeye aseme tu ya kwamba nilikuwa na shida na yeye au nilichukua kitu fulani, kwa sababu mimi nikikumbuka kuna kitu chochote ambacho nilichukua kwake wala nini, mimi hata sijui ni kwa nini ambayo ananifanya hivi. Kwa sababu hata kama ni pesa hakuwa ananilipa, mimi hata sijui ni nini ambayo nilichukua huko hivi. Kwa sababu hata mtoto tulikuwa tumependana na yeye, mtoto hata alikuwa ananipenda mimi, alikuwa anasema kwamba ni sister yangu, lakini sasa sijui ni jambo gani ambalo lilitokea ndio anifanye hivi. Kwa sababu mimi hata sikuwa najua kwamba nitakuwa hivi, yani sikuwa najua. Kwa sababu mimi hata kuzaliwa kwangu sikuwako hivi. Nilikuwa tu mzima, nikawa mzima. Sasa nashangaa inafika wakati kama huu nakuwa shida kama hii.
Na hatua ya dadake msichana huyu ya kutaka kufahamu kilichoendelea, haya ndiyo maneno aliyokumbana nayo kutoka kwa dadake, wakidai kwamba ni majini kutoka Mombasa.
Na nikamuuliza ikiwa Jose mmempeleka Mombasa na nani anaongea? Zikaniambia mimi ni Asha. Nikauliza na Asha ni nani? Sisi ni majini. Na Jose amekosa nini ndio mkujie ndani msemenge ati ameenda baharini? Wakaniambia sisi Joan ameshatupea huyu, si tena si wenu, hata tumechelewa kumchukua, ilifaa tumchukue tarehe 18. Na nikawauliza katika jina la Yesu mtashindwa. Ati sisi hatushindwi, yale mnapanga yote twaijua, hata tumeshapeleka ripoti huko, tuko mbele yenu, nyinyi mwatufata nyuma. Na nikawaambia, nikaziuliza ya kwamba nyinyi ikiwa mliwaambiwa mchukue tarehe 18, mbona mjamchukua? Tungali tunapeleka ripoti zetu na mambo yenu yote twaijua, mnataka kutuangamiza, tumejua mambo yenu.
Sasa mamake Nafula anataka mwajiri wa mwanaye kumrejesha alivyokuwa na kutaka serikali iingilie kati.
Nilikuwa Uganda nikiishi na mtoto wangu. Wakati nilisikia mtoto wangu mundo akapiga simu akaniambia ati mama, msichana wako haoni na akuli. Nilikuwa na pressure, nikapambana mpaka nikakuja kukuja kwa mtoto wangu mahali ameoleka, nikakuta mtoto wangu ika hapo. Kweli nilifikiria mbaya, nikasema kweli kupea ngawe ni musikini ndio ilifanya nikampea mtoto wangu aende afanye kazi, angafa tena angamfanya namna hii. Sasa sina la kufanya. Naomba serikali inisaidie.
Juhudi za kuzungumza na mwajiri wa msichana huyu ziligonga mwamba, kwani alidai hana lolote la kujibu. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.
Makweli ni habari ya kusikitisha wakati ambapo unaona kwamba mtu anakufanyia kazi kisha akidai haki yake unamdhulumu na kumfanyia asiyofaa.
Sasa tunakwenda mapumzikoni, tunakuacha na semi za siku. Usiende mbali. Kuna mambo mengine ukiyasikia unashindwa tutasema nini. Baki nasi.
Nilikuwa Uganda nikiishi na mtoto wangu. Wakati nilisikia mtoto wangu Mtu akapiga simu akaniambia ati mama, msichana wako haoni na akuli. Nilikuwa na presha, nikapambana mpaka nikakuja kukuja kwa mtoto wangu mahali ameoleka, nikakuta mtoto wangu ika hapo.